Asubuhi nikiamka naamkanga nikianza kutetemeka. So nimeza tembe ya kwanza, ningoje ifanye kazi, niende nifanye tizi, niende nitafute breakfast, nioge, whatever ile kitu nafaa kufanya. But ile kitu ina rule maisha yangu kwa sasa ni dawa. Dalili za kwanza zilitokea nikiwa around 16, yani hii kutetemeka, lakini hata kabla hiyo nikifikiria zaidi, kuna maumivu nilikuwa nasikia kwa mwili, vitu zenye sikuwa na connect. Nikisimama kukimbia for example, because nilikuwa primary school ama ndo nilikuwa naelekea high school, nasikia uchungu ina shoot kwa miguu na sikuwa najua hiyo ni nini. Pia mabega nilikuwa nasikia uchungu chungu chungu. Kwa nyumba nilikuwa nashinda mtu anipe massage, mtu anipe massage, hawakuwa wanaelewa ni nini. Tightness, discomfort, sijui like tension. Kila wakati nilikuwa napata tension headaches, vitu mingi, lakini singe connect the dots. Hii condition iko na over 40 symptoms na hakuna mtu mwenye ako na the same exact condition na mtu mwingine. As much as wanasema broadly ni hii condition, venye yangu inaappear si venye ya mtu next inaappear.
Ni dhana potofu za aina gani ambazo umekumbana nazo wakati huu unapokuwa na ugonjwa huu?
Ay, mingi sana, mingi sana. Ya kwanza ni mi ni mlevi, nimekunywa pombe nafaa kutoa lock, ndo sasa niache kutetemeka. Ya pili kuna mtu aliniambia I'm a heroin addict, but ilitokea yeye mwenyewe ndo alikuwa anapitia hizo maneno na aliheal akakuwa better, so alikuwa anaona watu wanakaa kama mimi wanapitia withdrawal, vitu kama hizo. Uchawi ni ingine kubwa sana. Nimeambiwa nitoe dhayo. So dhayo ni basically kupeana ancestors either kumwaga damu, kitu kama hiyo, labda nasikia baridi, kusikia baridi ni ingine, na kama saizi na sweat. Hii condition pia inakujanga na sweat. So sisikii baridi. Wacha niwaambie saizi I'm not feeling cold, guys. Watu saa zingine wanaogopa pia kuapproach, wanadhani nitawaambukiza. It's not contagious. Hii si kitu naweza peana, si kama COVID ama Ebola.
Na ni wakati gani hasa pengine uligundua kuwa una tatizo hili?
Ilichukua muda, sitadanganya, because nilipata diagnosis I think in 2022. Nikafanya alternative therapies for about 1.5 years, labda 2 years. Alafu nikaona hizi hazifanyi. Mtu mwenye ananiangalia, I think ni ngumu, sitadanganya, ni ngumu sana. Pia nilibahatika nilifanya therapy. Therapy inasaidia sana kulainisha mafikiria zako, kukurudisha into reality. But kitu ya kwanza ilikuwa acceptance. Kama singeji accept singetokea na story yangu. Yes. So ile kitu ya kwanza naweza omba watu ni situation ikiwa hivi, angalia nini unaweza fanya, small steps kujisaidia, kujitoa kwenye hiyo condition, kwenye hiyo situation. Na mimi niko na bahati kubwa sana, niko na access to information, niko na access to medication, niko na access to hospitals, niko na huku journey yangu ya hii condition imekuwa privilege sana, hiyo sidanganyi, siwezi kataa. Kuna watu wengi sana hawana hiyo usaidizi, hawana uwezo, hawana hata ile fikira kutoka kwa nyumba kuenda kuona daktari. Because wanaambiwa hii ni juju, hii ni witchcraft, wanakaa kwa nyumba, kuna mtu anawatembelea, kuna mtu analetea chakula. Huwa inanivunja roho sana.
Kitu ambacho pengine kimoja unaweza kukikumbuka wakati ule ulikuwa unakifanya kwa wepesi, kwa haraka sana, lakini leo ukijiangalia unasema Nduta.
Vitu mingi kama nilikuwa na act, I was an actress kitambo sana. Ukienda backstage unafaa kubadilisha nguo urudi on stage for your next scene. Saizi siwezi fanya hiyo kazi, itanipea stress, nitakuwa unafaa kutoa makeup yote ubadilishe ukae kama ni siku mpya ingine. Sidhani naweza fanya kazi kama hiyo saizi, na venye na miss na miss na roho yangu yote, but na accept kwenye niko na tunasonga hivyo. Yes. Hata nakumbuka nikifanya kazi pre-COVID, meeting ikiisha, kila mtu ashapack kila kitu. Mi bado naingiza kitabu, naingiza laptop polepole, naangalia meza, kila mtu ashasimama. Najiuliza mbona niko slow hivi? Ama hata kutype, watu meeting imeisha, mtu ashatuma notes. Mi niko hapo bado, I need a whole day ndo ni type hizo notes nitumane. So watu walikuwa nadhani I'm very slow, I'm very like, but nilikuwa thorough, but nilikuwa nahitaji more time than anybody else, yes.
Kuna wakati ambapo unasema labda jana ilikuwa nzuri kuliko leo au leo ni mbaya zaidi kuliko jana.
Even though mwili yangu inakuanga nikikosa kumedicate, but medication haiwezi kuwa constant kwa mwili the whole time. I mean, kuna venye wanajaribu science and technology wanajaribu kufanya iko constant, but chenye iko available saizi inapanda ikishuka, inapanda ikishuka. So hiyo swali ya kama siku inakuanga rahisi kuliko siku ingine, I think ni moment by moment, kusema ukweli. Na pia umesema mambo ya mama, hormonal cycle pia ina affect hii condition sana. Kuna wakati naweza meza tembe ikatae kufanya kazi kabisa, either nimekaribia cycle yangu ama na ovulate ama kitu kama hiyo. Kwa wamama inakuanga tofauti sana kuliko kwa wanaume. Kabla nianze ku medicate, kuna siku nilijikuta nimekwama kwa floor. Nimekwama kabisa, mwili imekataa, niko na inflammation, nawashwa, iko na uchungu, siwezi songa. Unafaa ku breathe tu. You just breathe, unangoja mwili ishuke, itafute nguvu ndio utoke kwa hiyo condition. But siwezi taka kurudi hapo na siwezi taka kusema Ningependa mtu mwingine apitie kitu kama hii.
Kuna wakati unakaa hivi peke yako na unahisi kujicheka.
Eh, sana sana sana. I think laughter imekuwa kitu kubwa sana in my life. Humor, kuna wakati sikuwa naweza kucheka juu ya hii condition. Saizi nashukuru Mungu sana juu naweza cheka. Hii mlango kabla nianze kumedicate singeivuta. Ingekuwa nzito sana, nilikuwa najicheka tu najaribu nachanga, ai, hii mwili ni nini? Ama tukiwa kwa gari, ukiturn corner na kuta mwili imeanguka na side moja, siwezi jirudisha. Vitu kama hizo zilikuwa zinanimaliza sana. Lazima tujicheke. Lazima tujicheke at one point or another, yes. Kitu ikiwa serious, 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 utakufa mapema. Yeah.
Sisi ni wanadamu. Kuna wakati mtu atakuchekea, kuna wakati mtu atakukasirisha. Unapokasirishwa, unakabiliana vipi na hali kama hizo zinakuathiri?
Kuna wakati wengi sana, mingi sana, mtu anaweza sema kitu yenye inani affect. But lazima nijirudishe nyuma nijiulize, okay sawa, huyu mtu ajui ni nini inaendelea. Si yeye ako na shida, ni mimi nimetriggeriwa ama ni mimi nimeguswa kwenye sikuwa nafikiria itani affect. So si shida ya huyo mtu, ni shida yangu.
Ushauri gani unaweza kumpatia yule ambaye sasa hivi anapitia hali kama yako?
Usipoteze hope, usipoteze, usipoteze. Labda shida ya kukuwa na shida, ukifikiria hiyo shida utapata solution. So ile kitu naweza sema ni sawa, shida iko, imejitambua, tunajua this is the problem. Step back, songa nyuma kidogo ndio uweze kupata sight ya kuona solutions to that problem. Ile kitu nimekuja kujua ni ile kitu napitia lazima niongee. Ongea na watu, tafuta other ideas, tafuta other perspectives, uone kama utapata usaidizi. Na kusema kweli hakuangi peke yako. Hii maisha hauwezi kuwa peke yako. Unaweza feel uko isolated. Isolation pia ni symptom ingine ya hii condition. Ukiwa na extreme symptoms, unasikia ku isolate, symptoms zina worsen, una isolate more, so ina defeat tu. So jaribu sana uji recognize, uji observe, unotice zile vitu unafanya zenye hazikusaidii and try to make a bit of a change. Si change kubwa, small small steps. Yes, reach out to somebody anaweza kukusaidia. Tafuta, ingia mtandaoni kama uko na uwezo, search for watu wanapitia the same thing kama wewe, enda church kama inasaidia, kwenye tu utapata usaidizi. Tafuta usaidizi.